Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, naombeni takriban dakika 20 ili angalau tuweze kuzungumzia mambo yanayofungamana na dini yetu. Wiki iliyopita tulianza kuzungumzia mada hii ambayo ni ad-dua, na tukaeleza kuhusu maana ya dua, fadhila za dua na faida zake, na hata mambo ambayo yapaswa Muislamu kuyatilia umuhimu zaidi wakati wa kuomba dua zake, aombe mambo hayo. Leo insha Allahu taala tutaendelea kwa kuyazungumzia masharti ya dua. Dua, ndugu zangu Waislamu, ni ibada. Katika Uislamu dua ni ibada. Mtume anasema hivyo, adduau huwa al-ibada, yani dua ndio ibada. Na hata ukizingatia utapata katika ibada nyingi pia ndani yake kuna dua, kuonesha umuhimu wa dua. Sasa kwa maana hiyo, kwa kuwa dua ni ibada, kila ibada imewekewa taratibu zake ambazo atakiwa Muislamu azifate ili aweze kukubaliwa dua hiyo. Sasa Muislamu anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa anaomba dua, basi anatakiwa aelewe ya kuwa pamoja na alichokiomba kuwa Allah atampa, lakini pia anapata thawabu kwa kufanya alichokifanya ambacho ni ibada ya dua. Kwa dua si tu kuwa faida yake ni kupata ulichokitaka Allah akupe na ukapewa, bali pia unapata thawabu kwa kuomba dua, kwa sababu ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda afanyiwe. Sasa kwa kuwa ni ibada, kuna masharti yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyabainisha na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sharti la kwanza muhimu katika sharti ya ibada yoyote ni al-ikhlas. Ikhlas maana yake ni kuwa Muislamu anapoomba dua basi afanye hivyo kwa ajili ya Allah. Na ikhlas kinyume chake ni riya, yani mtu anafanya jambo kwa ajili ya kujionesha ama kwa ajili ya kusifiwa. Haifai kwa dua Muislamu kufanya hivyo. Hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha sa'alta fas'alillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Abdullah ibn Abbas ya kuwa idha sa'alta fas'alillah, pindi utakapoomba basi muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na pindi utakapotaka msaada basi taka msaada kutoka kwa Allah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, alisema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, al-ibadatu mabnaha ala shar'i, ibada zote msingi wake umejengeka katika sheria. Kwa kuwa mtu ili aombe na afanye ibada zingine na zikubaliwe, lazima afate sheria inavyotaka. Wal ittiba, na pia lazima afate alivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ala alhawa, si kwa hawa. Ibada haijajengeka kwa msingi wa hawa. Hawa manake matamanio. Wal ibtidai, na hata kuzua. Fa innal islama, kwani kwa hakika Uislamu mabniyun ala aslaini, umejengeka juu ya misingi miwili. Anaabudu Allaha wahdahu la sharika lahu, msingi wa kwanza ni tumwabudu Allah peke yake, hana mshirika. Thani, msingi wa pili, anaabudahu bima shara'ahu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, tumwabudu Allah kama alivyo tutaka tumwabudu katika sheria ya Kiislamu ilivyokuja kwa ulimi wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. La naabuduhu bil ahwa'i wal bid'i, tusimwabudu kwa matamanio na kwa uzushi. Kwa hiyo ni sharti ya kwanza ambayo kwa ufupi kabisa hiyo ni dalili yake. Sharti ya pili, ndugu zangu Waislamu, ayakuna mat'amu ad-da'i halalan, ni chakula na riziki ya yule muombaji dua iwe ni halali. Chakula chake ale chakula cha halali, kinywaji chake ikiwe ni kinywaji cha halali, riziki yake iwe ni riziki ya halali atakayoitumia katika maisha yake. Kwa anasema mtunzi wa kitabu, yajibu ala dai, inamlazimu yule mwenye kuomba, ayatahara alkasba alhalal, kujitahidi kupata chumo la halali. Fala yat'am, asile illa halalan tayyiban, isipokuwa kilicho halali kizuri. Wa hadha shartun liqabuli duaihi, na hii ni sharti ya kubaliwa dua yake. Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo hakika Allah subhanahu wa ta'ala watakabalia wale wacha Mungu. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ayuha nas, enyi watu, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa vilivyo vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha waumini na Waislamu alichokiamrisha wale mitume wake. Faqala, akasema Allah, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vilivyo vizuri, waamalu saliha, na tendeni yaliyo mema, inni bima taamaluna alim, hakika mimi Allah kwa yale yote mnayoyafanya nayajua. Ni aya 51 Suratul Mu'minun. Na Allah akasema, waqala ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri ani vya halali tulivyo waruzukuni. Thumma dhakara, hadithi inaendelea, kisha mtume akataja arrajula, mwanamme, yutilu safara, aliyerefusha safari yake, anaenda safari ya mbali, akawa safarini, ash'atha aghbara, akawa vumbi limemjaa, si kichwani si miguuni, sababu ya umbali wa safari. Yamuddu yadaihi ila sama, akawa ananyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni, ishara ya dua, akisema ya Rab, ya Rab, e Mola wangu mlezi, e Mola wangu mlezi, anaomba Allah dua. Kisha mtume akasema wa mat'amuhu haramun, lakini chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni haramu, wa malbasuhu haramun, na mavazi yake ni haramu, wa ghudhiya bil harami, na pia yeye amelelewa kwa haramu. Fa anna yustajaba lahu wa anna fa anna yustajabu lidhalika. Kwa mtume akawa anaonesha kuwa ni mbali sana mtu huyo kujibiwa. Ni vipi mtu kama huyo atajibiwa? Hadithi mpokewa na Imamu Muslim. Fadalla hadha alhadithu, ikuonesha hadithi hii ala anna akla alharami, ya kuwa kwa hakika kula haramu yubtilu quwwata duai wa yudhifuhu, inaua ile nguvu ya dua na hata inadhoofisha dua ile. Jambo la tatu ambalo pia ni sharti katika masharti ya kuomba dua, athiqatu billahi ta'ala wal yaqinu bil ijaba, ni kuwa na thiqa na Allah, anakuwa na uhakika ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Wal yaqinu bil ijaba, na kuwa na yaqini ya kuwa bila shaka utajibiwa. Famin a'dhami shuruti liqabuli du'a, miongoni mwa masharti makubwa ya kubaliwa dua, athiqatu billahi wa annahu ala kulli shay'in qadir, ni kuwa na imani kwa Allah ya kuwa Allah hakuna kinachomshinda, hakuna utakachomuomba Allah ashindwe ama kiwe ni kikubwa kuliko Allah kwa kutekeleza. Li'annahu ta'ala yaqulu li shay'in kun fayakun, kwani Allah husema kitu alichokitaka kiwe kuwa na kikawa. Na kwa maana hiyo unapomuomba Allah kuwa na imani ya kuwa namuomba asiyeshindwa na chochote na anayeweza chochote kukifanya anapotaka.
Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yadullahi mal'a, mkono wa Allah umejaa, ni tele kabisa. La tughidhuha nafaqatu, mkono wa Allah kilichoko ndani hakipunguziki kwa kuwa Allah anatoa. Sahau leili wan nahar, kule kutoa kwa wingi kwa Allah usiku na hata mchana. Kwa ina maana kuwa vyovyote Allah anavyotoa usiku na hata anavyotoa mchana, kilichoko mikononi mwake, ani ile mali na hazina ambayo anaimiliki Allah haipungui chochote. Bali katika hadithi nyingine Mtume anasema ani walimwengu wote, majini na wanadamu, lau kama watakusanyika katika uwanja mmoja na kisha kila mmoja aombe alichotaka Allah ampe, na Allah akampa alichoomba, baada ya kuwa Allah ashapea kila kiumbe maombi yake, hakutopungua katika ufalme wa Allah kwa Allah kufanya hivyo, isipokuwa mfano wake ni kama kuingiza sindano ndani ya bahari kisha uitoe, ile sindano itakuwa imepunguza nini baharini? Yani maana yake hamna chochote. Kwa Mtume akasema, waqala, akasema Mtume, araaitum ma anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ard, hivi mwaona alivyovitoa Allah tangu aumbe mbingu na ardhi. Fa innahu lam yaghidh ma fi yadihi, kwa hakika hakukupungua chochote katika vile vilivyoko mkononi wake. Wakana arshuhu ala almai, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Wa biyadihi almizanu, na katika mikono ya Allah kuna mizani. Yakhfidhu wa yarfa, inashuka ikipanda. Fa idha alima almuslimu dhalika min rabbih, anapojua muislamu jambo hilo kutoka kwa Mola wake, kana alaihi an yad'uwahu wa huwa muqinun bilijaba, anakuwa yeye sasa anatakiwa awe ni mwenye kumwomba Allah akiwa na yaqini ya kujibiwa, kama amara bidhalika nabiyuna sallallahu alaihi wasallam biqaulihi, kama alivyoamrisha jambo hilo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake, ud'u Allah wa antum muqinuna bilijaba. Hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Sheikh Albani kaisahisha. Mtume anasema kwa hadithi hiyo, ud'u Allah, muombeni Allah, wa antum, na ile hali nyinyi, muqinuna bil ijaba, mko na yaqini kujibiwa. Sharti ya nne, ndugu zangu Waislamu, ya kujibiwa dua, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa hadha min a'dhami asbabi ijabati dua, na jambo hili ni katika sababu kubwa za kujibiwa dua. Hadithi iliyopokewa na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume rehma na amani ziwe yake alisema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule nafsi yangu iko mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'rufi, mtaamrishana mema, wala tanhauna 'anil munkar, na mtakatazana maovu, au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaba minhu, ama kwa karibia ya karibia Allah subhanahu wa ta'ala awatumie adhabu itokayo kwake. Thumma tad'unahu fala yustajaba lakum, kisha mumombe Allah ili awaondolee bala hiyo iliyowasibu ambayo ni adhabu kutoka kwake na msijibiwe. Hadithi mpokea na Imamu Tirmidhi. Sharti ya tano katika sharti za kujibiwa dua, ndugu zangu Waislamu, al-iktharu min at-ta'a wal-iqla'u 'anil ma'asi, ni kukithirisha taa, ani kufanya mambo mema na ibada kwa wingi, kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya ibada, wal-iqla'u 'anil ma'asi, na kuachana na maovu na maasiya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema hamkuwahi kusibiwa na msiba wowote, basi fabima kasabat aydikum, Msiba huo sababu yake ni kwa sababu ya kilichochumwa na mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah usamee mengi sana. Kwa ina maana kuwa ingekuwa Allah kila tunachokosea anatuadhibu na pia inakuwa sababu ya kutojibiwa dua zetu, basi ni mengi sana tungeomba na tusijibiwe, na kisha tungepata adhabu nyingi sana, lakini anasamee mengi, anasamee mengi. Kwa hivyo yatakiwa Muislamu ajitahidi kukithirisha ibada, na kisha katika ibada hizo aombe dua. Mfano, Muislamu aswali, akiwa kwenye swala, hasa katika sijida, aombe dua akiwa kwenye swala kwenye sijida, kama alivyosema Mtume ya kuwa miongoni mwa sehemu ambazo kuna matumaini makubwa ya kujibiwa dua mtu akiomba akiwa sehemu hiyo ni akiwa katika sijida. Kukithirisheni kuomba mkiwa kwenye sijida. Hivyo hivyo pia tumeambiwa tuombe dua tukiwa tumefunga, kwa ajili ya kuwa hiyo ni ibada. Kwa hivyo unaomba dua na huku unafanya ibada hiyo. Hivyo hivyo pia tumeambiwa tuombe dua tukiwa katika hija, kwa sababu hiyo ni ibada. Kwa huku unafanya ibada ya hija ama umra, huku unaomba dua. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu awe ni mwenye kukithirisha ibada na ajitahidi kuepukana na maasi. Kumalizia ni kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yanazingatiwa ya kuwa ni mawani'u ijabati duai, yani ni pingamizi ama vizuizi vya kujibiwa dua, mambo ambayo Muislamu akiyafanya yanakuwa ni sababu ya kukataliwa dua unapoomba. Nitataja baadhi ya mambo hayo kwa ufupi, angalau tuweze kuyajua na kuyatia akilini. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo atakiwa Muislamu ajiepushe nayo yasiwe sababu ya kutojibiwa dua yake, al-i'tida'u fi du'a. Al-i'tida'u fi du'ai, ani kuvuka mpaka katika dua. Kuvuka mpaka katika dua. Kuvuka mpaka katika dua ni kufanya nini? Ametueleza jambo hilo Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Badai'ul Fawaid. Akasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kullu su'alin, kila suali, yani kila dua, yunaqidhu hikmatallahi, dua ambayo inaenda kinyume na hikma ya Allah, yani maumbile ya Allah ama alivyo hukumu kuwa mambo, alivyohukumu Allah kuwa mambo yataenda hivyo, huko unaomba kinyume chake, hapo utakuwa unavuka mpaka. Mfano, Allah amehukumu ya kuwa katika ulimwengu wanadamu watakuwa wanapatikana kupitia mke na mme, ani mke aolewe, mme aoe, ni mke na mme. Allah anawajalia wanapata mtoto wanapofanya tendo la ndoa. Sasa atokee mtu aanze kuomba Allah kuwa Allah anakuomba mtoto, lakini mwanaume na hataki kuoa, lakini anaamini ya kuwa Allah hashindwi, anaweza kanipa mtoto na mimi sitaki kuoa, lakini sasa wataka kupata mtoto kupitia njia gani? Kwa ina maana kuwa lazima ufuate ile taratibu ambayo Allah ameweka, kisha baadaye sasa ndio fanyaje, ukiomba Allah akuitikie dua yako. Ama mwanamke eti anaomba mtoto lakini hataki kuolewa, sawa, ishaye kutokea kwa Maryam ya kuwa alipata mimba akamzaa Isa alayhi salam bila ya mme, lakini jambo la kimuujiza hilo ambalo si taratibu ya Allah katika ulimwengu huu. Taratibu iliyoko ambayo inaeleweka na kila mtu ni kuwa mke aolewe, mme aoe, ndio kisha baadaye mtoto apatikane. Sasa unapoomba jambo kama hilo unakuwa wewe umevuka mpaka, jambo ambalo halifai. Jambo lingine ambalo pia maana yake ni i'tidau fi du'a, yani kuvuka mpaka katika dua, an yatadham au yatadhammana munaqadhata shar'ihi wa amrihi, ama kuomba kitu ambacho unaenda kinyume na sheria ya Allah na amri yake. Na ni jambo ambalo Allah ameweka kuwa hiyo ndio sheria ifuatwe hivyo, amri ya Allah imekuwa hivyo, wewe unaenda kinyume chake.
Au yatadhamanu khilafa ma akhbara bihi fahuwa i'tidaun, ama ukawa unaomba kitu ambacho kinaenda kinyume na alichokisema Allah. Allah amesema hivi, wewe unaomba kinyume na alichokisema Allah. Sasa hapo utakuwa unafanya i'tidaa katika dua. Fahuwa i'tidaun la yuhibbuhu Allahu wala yuhibbu sailahu, utakuwa unafanya kinyume na vile Allah anapenda, na Allah atakuwa hapendi mwenye kufanya hivyo. Allah anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Allah katika hali ya unyenyekevu na katika hali ya siri. Innahu la yuhibbu almu'tadin, ye Allah hapendi wenye kuvuka mpaka katika dua zao. Amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawli ta'ala, kwa kauli yake Allah, innahu la yuhibbu almu'tadin, hakika yeye Allah hapendi wenye kuvuka mpaka. Qala, akasema Ibn Abbas, fi duai wa fi ghairihi, ani Allah hapendi wenye kuvuka mpaka katika dua na hata katika mambo mengine. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hakika alieleza Mtume rehma na amani ziwe yake, bi annahu sayaqau fi hadhihi al-umma, kwa kuwa kwa hakika kutatokea katika umma huu i'tidaun fi duai, ani kitendo cha kuvuka mpaka katika dua. Fan Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu annahu sami'a ibnahu yaqulu, Abdullah ibn Mughaffal alisikia mtoto wake akisema radiyallahu anhu, Allahumma inni as'aluka alqasra al-abyad an yamin aljanna idha dakhaltuha, Allah nakuomba nyumba ya kifalme, palace tena nyeupe, alafu iwe upande wa kulia wa pepo, ikiwa nitaingia pepo hiyo. Anampangia Allah kabisa vile anavyotaka pepo yake iwe na anachotaka katika hicho pepo. Faqala ay bunayya salillaha aljanna. Huyu Abdullah ibn Mughaffal ambaye ni sahaba wa Mtume akasema, e mtoto wangu, muombe Allah pepo, wataawadh bihi minan nar, najilinde na Allah akuepushe na moto. Fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, kwani kwa hakika mimi nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe yake akisema, sayakunu fi hadhihi al-umma, kutakuwa katika umma huu qaumun, watu ya'taduna fi tuhuri wa duai, ambao watakuwa wanavuka mpaka katika tahara na hata katika dua. Kwa hivyo akamaanisha huyu Abdullahi kumwambia mtoto wake ya kuwa unavyoomba dua huko ni kuvuka mpaka. Usimpangie Allah unavyotaka akufanyie, bali Allah anajua atakavyokufanyia na iwe ni bora zaidi kuliko wewe mwenyewe unavyojipangia. Kwa hivyo ina maana kuwa yatakiwa Muislamu anapoomba aombe mambo ambayo hayatakuwa na maana ya kuvuka mpaka katika dua yake. Jambo lingine ambalo pia linazingatiwa ya kuwa ni katika kuvuka mpaka katika dua, duau ghairi llahi, ni kumuomba asiyekuwa Allah. Makosa sana hayo. Wasualuhu kashfi dhurri, kisha umuombe huyu ambaye si Allah aondoe matatizo yako, au jalbi annafi, ama akuletee manufaa fulani, au shifa, ama namuomba akuponye ama amponye mgonjwa wako. Yote hayo ni kuvuka mpaka katika dua, yani kwenda kinyume na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waman adallu, ni nani aliyepotea zaidi, mimman yad'u, kumliko yule anayeomba, min dunillah, kinyume na Allah, man la yastajibu lahu, ambaye hawezi akamjibu, ila yaum alqiyama, hata akipewa muda mrefu mpaka siku ya kiyama hawezi akamjibu kabisa. Kwa ina maana kuwa yeyote utakayemuomba asiyekuwa Allah hana uwezo wa kukujibu. Sasa bora zaidi ni kumwomba Allah mwenye uwezo huo. Jambo la pili, ayashtamila duau ala shay'in min at-tawassulat al-bid'iyya. Miongoni pia mwa mambo ambayo yanazingatiwa kuwa ni kuvuka mpaka katika kuomba dua ni dua iwe Changanyika na baadhi ya mambo ambayo ni katika kutawassal, lakini kwa kupitia mambo ya bid'a. Ani kutawassal manake kujikurubisha kwa Allah ili ya kuitikia dua yako, lakini kupitia mambo ambayo ni uzushi. Mfano wake katawassul bidhati nabii, kama kutawassal kwa Allah kwa kutumia dhati ya mtume, au bijahi, ama cheo cha mtume. Fahadha tawassulun bid'iyun, hiyo ni tawassul ambayo ni ya kibid'a. Wadinu mabnahu ala al-ittiba'i lal ibtida', na dini imejengewa kwa msingi wa kufata alichokifanya mtume na kafundisha mtume, wala si kwa kuzua. Naam. Sasa unapata kuwa kuna baadhi ya Waislamu wanasema Allahumma inni as'aluka bidhati nabii kadha wa kadha wa kadha, au as'aluka ya Allahu bijahi nabii kadha wa kadha wa kadha. Hiyo ni makosa. Jambo kama hilo hajawahi mtume wala maswahaba kulifanya. Kwa mwenye kufanya anakuwa amefanya itida katika dua. Jambo lingine ambalo pia linazingatiwa kama itida katika dua, sualullahi azza wa jalla ma la yajuzu an yasalahu min almaunati ala fi'li almuharramati wartikabi dhunubi wa ghashayani almaasi, ni kumwomba Allah mambo ambayo Allah hafai kuombwa. Mfano kama kumwomba Allah mambo ya haramu, mambo ya haramu kabisa. Kwa mfano Muislamu anamwomba Allah, Allah nijalie nipate angalau pesa ya kununua miraa, Allah nijalie nipate pesa ya kununua bangi, Allah nijalie nenda kumtongoza msichana fulani, Allah nijalie anikubali tuzini. Naona kama hayo. Ama mtu anaenda kuiba anasema Allah nijalie niibe nisishikwe. Sasa hizo ni dua za aina gani hizo? Kwa unapata kuwa mambo kama hayo utakuwa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya hivyo, na hiyo inazingatiwa kama al-i'tida'u fi du'a. Jambo lingine pia ambalo alifai, an yas'al Allah ta'ala ma alima min hikmatihi subhanahu annahu la yaf'aluhu, ni kumwomba Allah jambo ambalo najua katika hikma ya Allah jambo hilo Allah hafanyi, si kuwa anashindwa, lakini Allah ameweka taratibu ya kuwa jambo hilo yeye hafanyi. Mfano ni kama amuombe Allah, Allah na kuomba unijalie niishi milele mpaka siku ya kiyama. Sasa Allah ameandika kuwa taratibu ya ulimwengu ni kuwa mtu anazaliwa, anaishi, anakufa. Tena Mtume akasema umma huu watakuwa naishi miaka baina ya 60 na 70, ukizidisha basi utapata kidogo tu. Lakini sasa wewe unamuomba Allah kuwa Allah nakuomba nisife, nibakie kabisa niko hai na nguvu zangu kabisa, nisizeeke pia hata, alafu mpaka siku ya kiyama. Ama kumwomba Allah vitu ambavyo ni katika maumbile ya kimwanadamu, wewe unamuomba Allah hivyo vitu akuondolee. Mfano kama kumwomba Allah, Allah na kuomba unijalie mimi niishi na nisiwe na kula, sio nahitaji chakula na niishi tu kama kawaida. Nijalie Allah hata nisiwe na kunywa kinywaji na niwe tu mzima kama kawaida. Allah nijalie nisiwe napumua na niishi tu kama kawaida. Sasa ni vitu ambavyo wajua kuwa ni taratibu ya kimaisha kuwa mwanadamu lazima mambo kama hayo ayafanye, lakini wewe unaona kuwa nini sasa ndio dua yako, nataka kuishi bila kupumua, bila kwenda chooni, bila kula, bila kunywa. Naelewa? Sasa hiyo ni kuvuka mpaka katika dua. Ama kumuomba Allah, Allah nijalie mimi niwe naona siri zako zote. Sasa mambo gani hayo? Eti Allah nijalie ghaibu ambazo ni siri ya Allah na hakuna jua isipokuwa yeye peke yake. Naomba Allah nifunulie iwe hakuna siri yote ambayo unaijua isipokuwa pia mimi niione nijue. Jambo kama hilo ni makosa kwa Muislamu kuomba dua aina hizo. Miongoni mwa mambo ambayo pia Muislamu hatakiwi ayafanye katika dua itakuwa ni katika itidaa, an yufassila ad-da'i tafsilan la luzuma lahu, ni Muislamu aombe dua alafu alete details, yani aanze kuomba vitu kwa ufafanuzi kimoja kimoja, ambapo hamna haja hiyo.
Mfano ni kama kuomba hivi: Allahumma ighfir li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhawalina wa khalatina wa amma. Yani sasa mtu anaweza kuleta listi kabisa ya kuwa Allah samee baba zetu, mama zetu, haya samee babu zetu, nyanya zetu, samee ndugu zetu na hata ni kaka zetu na dada zetu, samee wajomba zetu na samee yani sasa mama zetu wadogo. Kwa hivyo unapata kuwa unaleta listi ya mlolongo, ambapo leo kama ungeomba kuwa Allah nisamee mimi na samee familia yangu wote, ushakusanya watu wote hao, na kisamee Waislamu wengine wote, ushakusanya watu wote, hakuna kilichobakisha. Lakini sio anza kutaja mmoja baada mmoja, mwisho utasahau wengine, utashindwa, utapata kukumbuka baadaye kuwa sikutaja watoto wangu, sikutaja mke wangu, sikutaja rafiki zangu, sikutaja jirani, sikutaja nani, ambapo leo kama ungekusanya ingekuwa umekusanya kila kitu. Ama mtu aanze kuomba kwa Allah na kuomba unipe majani, unipe maji, unipe sukari, unipe hata tangawizi, unipe iliki, eti sasa nataka kutengeneza chai. Kwa anaanza kutaja viungo vyote vya chai eti ili apewe kimoja kimoja, alafu sasa anatengeneza chai yake. Hapo haina haja. Kwa hivyo ni kuomba Allah riziki ya halali. Allah mwenyewe anajua kile ambacho ni kina kheri kwako na atakupa. Jambo lingine ambalo pia si vizuri Muislamu kuomba isipokuwa ikiwa kuna budi, na kama kuna budi kuna vile unavyotakiwa uombe, ni kuomba kifo. Ni kuomba kifo si vizuri. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, alipomkuta yule sahaba ni kama anatamani kufa, Mtume akamwambia la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, astamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya madhara yaliyompata, msiba uliomfikia. Fa in kana la budda, akasema Mtume, ikiwa hakuna budi, mtu amelemewa na amezidiwa na hali ambayo ni ngumu mpaka anaona kuwa afadhali ni kufa, Mtume akasema fa in kana la budda mutamanniyan, ikiwa hakuna budi kutamani kufa, faliyaqul, basi Muislamu aseme hivi: Allahumma ahyini, Allah nakuomba unihuishe, ma kanatil hayatu khairan li, madamu uhai kwangu ni bora kwangu. Watawafani, na Allah nakuomba uchukue roho yangu unifishe, ma kanatil wafatu khairan li, kufa ikiwa ndio bora kwangu mimi. Hadithi impokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kwa hivyo yaonesha kuwa Muislamu anatakiwa ajue kuwa kila anapokuwa Allah anamzidishia uhai, huenda ule uhai ukawa ni kheri kwake, kwa kuwa labda kuna makosa ambayo alikuwa hajatubia akatubia, kuna wema ambao alikuwa hajaufanya akaufanya akapata thawabu, nikawa sababu yeye kuwa aepuke adhabu ya Allah na apate neema ya Allah na kheri zake. Miongoni mwa mambo ambayo pia ni kama kuvuka mpaka ni kuwa Muislamu hafai anapoomba kunyanyua sauti kupita kiasi, mpaka sasa iwe tena si dua, ni fujo. Na hili mara nyingine tufanywa, ingawa wakati mwingi hufanywa na watu wadogo katika kuomba dua, labda kwenye kunutu utapata kwamba amin amin, mpaka inakuwa sasa msikiti wote, yani unaona ni kero kabisa, ni naelewa. Sasa si vizuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasikia hata sauti ya ule mdudu chungu ama sisimizi, licha kuwa sisi tusikii, Allah anasikia ile nyayo yake, ile chungu chungu akitembea, hakuna anaweza kusikia, lakini Allah anasikia sauti ile nyayo yake. Naelewa? Sasa itakuwaje sauti yako lazima tuinue ndio Allah isikie? La hasha wakalla. Utakapoongea bora usikire mwenzako, Allah ashakusikia. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja kwenye itikafu, basi alipokuwa pale msikitini akasikia sauti zimenyanyuka, masahaba wananyanyua sauti kila mmoja, huyu ameinua huku, huyu ameinua huku, huyu ameinua huku. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume rehma na amani juu yake.
Fakunna idha ashrafna ala wadin halalna, tulikuwa tukipanda bonde tunasema la ilaha illa Allah kwa sauti, wakabbarna, na tunasema Allahu akbar kwa sauti, irtafa'at aswatna, na sauti zetu zainuka. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ya ayuha nas, enyi watu, irba'u ala anfusikum, anizioneni huruma, zisikitikieni nafsi zenyu, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, kwani kwa hakika nyinyi hamumuombi ambaye ni kiziwi hasikii, wala ghaiban, wala hamumuombi asiyekuwepo, kwa kuwa labda mkimuomba mpaka mfanye fujo ndio asikie. Innahu ma'akum, hakika mnayemuomba yuko pamoja na nyinyi, anakumaanisha kuwa anawasikia hata zaidi kuliko nyinyi wenyewe kwa wenyewe kusikia sauti ya baadhi yenu. Innahu sami'un, hakika yeye anasikia sana, qaribun, tena yuko karibu. Tabaraka ismuhu wa ta'ala jadduhu. Kwa hivyo ina maana kuwa Muislamu anatakiwa anapoomba ajitahidi dua yake isiwe ni sababu ya kufanyia fujo wenzake kwa kufanya fujo kwa makelele. Miongoni mwa mama ambao pia yatakiwa Muislamu akishe kuwa anapoomba dua asifanye jambo kama hilo, addu'a ala almu'minina bil'anati wal khizi wal hawan, ni Muislamu kuombea Waislamu wenzake walaaniwe na wafedheheshwe na wadunishwe, yani wadharulike, wasio na maana kabisa. Qala ba'd salaf fi maana almu'tadin fi qawli ta'ala innahu la yuhibbu almu'tadin hum alladhina yad'una 'ala almu'minina fima la yahillu. Wakasema baadhi ya salaf kwa kutafsiri kauli yake Allah innahu la yuhibbu almu'tadin, wakasema maana yake hum, hawa wanaokusudiwa hapa ni wale ambao yad'una, wanaomba ala almu'minina, kwa kuwaapiza waumini, yani kwa kuombea dua mbaya wenzao, fima la yahilu, tena wakawa wanaombea mambo ambayo si halali. Fayaquluna, mfano wanasema katika dua zao, Allahumma khzihim, Allahumma la'anhum, yani Allah wafedheheshe, Allah walani. Na hapa anaombea Waislamu wenzake, jambo ambalo si sawa. Jambo lingine ambalo pia si vizuri Muislamu kuomba kwa sababu inazingatiwa ni kama kuvuka mpaka katika dua yako, addu'a bitajili aluquba, ni kuomba Allah alete adhabu yake kwa haraka. Mfano kama kusema kayakula, kama aseme Allahumma ajil uqubati fi hadhihi dunya, an Allah, kama kuna adhabu ambayo nitaadhibiwa siku ya kiyama, hiyo adhabu Allah nakuomba uniadhibu hapa hapa duniani, iishe kabisa, ili siku ya kiyama niwe tena sina adhabu ya kuadhibiwa. Liadkhula aljannata yawm alqiyama, ili siku ya kiyama tu niingie peponi moja kwa moja. Wa aslama min adhabi nar, na pia nisalimike na adhabu ya moto. Wa hadha khata'un, kufanya hivyo ni makosa. Wal aula, bora zaidi, an yas'ala Allah salamata fi daraini, ni kumwomba Allah amsalimishe katika maisha ya sehemu mbili hizi, hapa duniani na hata kesho akhera, na umwombe Allah msamaha na rehema yake. Lakini kumwambia Allah kuwa Allah ni adhibu kabisa hapa, mambo tumalizane hapa, sitaki huko akhera tena iwe kuna adhabu na inangoja. Kama kuna adhabu malizia kabisa hapo ni adhibu, la, hafai kumwambia Allah hivyo. Miongoni mwa mama ambao pia maulama wanasema kuwa si vizuri Muislamu kuyafanya anapoomba dua, at-taghani bid-duai wat-tatrib wat-talhin, ni Muislamu kuomba dua lakini ukaifanya kama ni nyimbo. Na hili hutokea hata kwa baadhi ya maimamu wakati wa kusoma tarawih, unapata kuwa nasoma ile dua, unaweza kadhania kuwa ni kama nyimbo fulani hivi, jambo ambalo si sawa, jambo ambalo si sawa kabisa. Kwa unapata kuwa inatakiwa unapoomba dua, omba dua kweli itoke moyoni kwa sauti ambayo ni ya unyenyekevu na sauti ambayo yaonesha una haja na unachokiomba. Miongoni mwa mambo ambayo pia Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo katika kuomba dua, al-isti'jalu, ni kuwa na haraka, wa tarku duai, na hata mwishowe kuacha dua. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yustajabu li ahadikum, huitikiwa dua yake mmoja wenyu, hujibiwa mmoja wenyu dua yake, ma lam ya'jal, Pale atakapokuwa hana haraka. Yaqulu, kisha Mtume akasema maana ya kuwa haraka nini? Yani asije akawa anasema da'autu falam yustajab li, nimeomba lakini sijajibiwa. Katika baadhi ya riwaya Mtume akasema la yazalu yustajabu lil abdi, Allah ataendelea kumjibu mja ma lam yad'u biithmin, atakapokuwa mja huyo hakuomba madhambi, yani mambo ambayo ni maasiya, au qati'ati rahim, ama kukata kizazi, ma lam yastajil, na pia atakapokuwa hajakuwa na haraka. Qila ya Rasulullahi mal istijal, akaambiwa e Mtume wa Allah, kuwa na haraka maana yake ni vipi? Qala, akasema Mtume, yaqulu, ni aombe kisha aseme qad da'autu wa qad da'autu falam ara yastajibu li, nimeomba na nimeomba na sijaona nikijibiwa. Fayastahsir, hasa baada ya hapo anakata tamaa na anaachana na dua. Fayastahsir inda dhalika wayada'u ad-dua, na mwisho anaacha dua. Kwa nini? Kwa sababu ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, na sasa mwishowe anaacha dua, ambapo kila unapoomba unapata thawabu, kila unapoomba ndio unakuwa na matumaini zaidi kujibiwa. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu asiwe na haraka. Naona tutaishia hapo kwa leo kwa sababu ya muda, naona saa 8 imefika na singependa kupitisha zaidi ya saa 8. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuitikie dua zetu na atujalie kila la kheri tuweze kulipata na kila la shari tuweze kuliepuka. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.